Mtazamaji, tuangazie dira ya michezo. Klabu ya Everton ilipokea mapokezi ya kukata na shoka nchini Tanzania walikozindua uhusiano wao na SportPesa, huku waziri wa michezo wa nchi hiyo wakisema kwamba ujio wa Everton utasaidia kukua kwa soka nchini humo. Aidha, mshindi wa dimba la Super Cup atachuana na klabu ya Everton nchini Tanzania.
And I'm sure your coming will broaden the Everton fan base in Tanzania like never before. So welcome to Tanzania, and our duty as government is simply to make sure that the SportPesa Super Cup is done as expected.
Shirikisho la riadha nchini limedai kwamba wanariadha ambao watachaguliwa kushiriki mashindano ya dunia watalazimika kupimwa mara tano kubaini kama wanatumia madawa ya kusisimua misuli kabla ya mbio hizo kung'oa nanga tarehe 4 mwezi Agosti. Shirikisho hilo pia limesema kwamba linawakaribisha wanariadha wa Kenya wanaoishi nje ya Kenya kushiriki mchujo wa kitaifa ambao utaandaliwa tarehe 23 mwezi Juni jijini Nairobi.
So we will not have what used to be called, is it a wild card or something like that? No, we will not have that. And you are aware that the World Championships will be in London between 4th and 13th of August this year. And so as the defending champions, we want to select a very strong team. We have also considered some of the athletes in the diaspora. We have got some Kenyan athletes who are training outside the country. We have athletes in Japan. We have athletes in United States of America. We have athletes in United Kingdom, and we have athletes in Netherlands. We are going to...
Mchezaji wa timu ya taifa ya raga ya wachezaji saba Willy Ambaka amejiunga na klabu ya Manawatu Turbos ya New Zealand. Matatizo ya stakabadhi za usafiri nusura yatibue uhamasisho ama uhamisho wake, lakini kabla ya hilo akafanikiwa kukamilisha usajili na kumpa mkataba mpya. Ambaka alijiondoa kwenye kikosi cha Shujaa kilichoshiriki mikondo ya Singapore na Hong Kong mwezi Aprili ili akamilishe uhamisho. Ambaka anatarajiwa kujumuishwa hapo kesho katika mechi dhidi ya Freiburg. Makala ya tatu ya zoezi la kutoa mafunzo linaloandaliwa na klabu ya Arsenal humo nchini yamekamilika hii leo. Mafunzo hayo, mtazamaji, yanayotekelezwa kwa wakufunzi yananuia kuboresha mifumo ya ufunzaji soka nchini Kenya. Kulingana na mlinda lango wa zamani wa timu ya taifa Otamax, shughuli hiyo iliyochukua muda wa wiki moja imekuwa na manufaa mingi. Makocha Simon MC Manas, James Collins na Imran Hamid kutoka Arsenal ndio walioendesha shughuli yenyewe.
Makofi kwa mwanadada tafadhali. Coaches also ndio alitoa jana when he was being chased for his birthday.
This week we've covered the key components of the Arsenal way, how to develop position-specific players. On the last clinic we focused on defenders. So in this clinic we focused on goalkeepers with Imran leading that group. On top of that, we focused on midfielders and forwards. We've tried to show how you can develop those players in line with the Arsenal playing style, which is famous all around the world.
Not only are we capable of training the Arsenal way, but we are very confident by training coaches will be able to qualify for the 2022 World Cup.
We're happy as a Kenyan Premier League to thank SportPesa for the initiative that they've done. We give them full support, and we appreciate that since they came into the league in 2015, we've seen the league grow in terms of capacity. We've seen the coaches having, this is the third camp with the Arsenal team. We've seen a lot of improvement on the field of play, and as we target to participate in the AFCON 2019 and also in the World Cup 2022, I think this is a great direction that we are taking.
Na mtazamaji, tuingie sasa katika sehemu yetu ya mizani ya wiki ambapo studioni hii leo mgeni wetu ni Agnes Kavindu Muthama anayewania kiti cha mwakilishi wa kike katika kaunti ya Machakos. Una swali lolote tuelekezee, tutakuwa tukiangazia muda usiokuwa mrefu katika sehemu yetu ya mizani ya wiki. Iwapo unatazama kupitia KTN, ungana nasi kwenye KTN News. Usiende mbali.